Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka
E bwana, wakati kuna baadhi ya watu ambao wanaumiza kichwa ni kwa namna gani ambavyo inabidi waweze kujitengenezea mfumo mkubwa zaidi wa kipato na pesa nzito. Unaambiwa kuna baadhi ya watu ambao wanakaa pia wanaumiza kichwa, ni kwa namna gani inabidi nifanye ujamaa poromoke, nifanye nini ili huyu mtu aweze kushuka na kuwa down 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 mpaka vyote alivyovitafuta ikiwezekana viweze kupotea na viishe mazima. Sasa mrembo Wema Isaac Sepetu, miongoni mwa warembo ambao amepata airtime ya kuweza kuja live na kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram, ametuambia ni kwa namna gani ambavyo wakati yeye ana struggle kuhakikisha kwamba anatoka kwenye hali ile ambayo wengi tumekuwa tukimuona, of course amekuwa ni chembamba fulani hivi, siku hizi tunapenda kumuita Twiga. Ye mwenyewe of course anatumia hilo jina kama Twiga, jina lake jipya kabisa kwa kila mwana HAS_BILLION ambao alikuwa ufahamu. Tanzania ni sweetheart Wema Isaac Sepetu right now anavuma kwa kutumia jina moja tu la Twiga. Sasa Wema ameweza kusema kwamba wakati yeye ana struggle ili aweze kuwa vizuri kutoka kwenye ile hali ambayo anayo, kuna baadhi ya watu mwana HAS_BILLION unaambiwa wamekuwa wakitamani sana kuona anadondoka, anakonda, anabakia skeleton. Mimi nikasema oh, mbona hii ni moja kati ya vitu ambavyo mara nyingi nishaviona. Kuna baadhi ya watu of course wako design hiyo, lakini nikasema mimi badala ya kuweza kusogezea story tu ya kawaida, wacha niingie straight deep kwa kile ambacho Wema Isaac Sepetu mwenyewe amekiandika kwenye mtandao wake mama zaidi ula Instagram. Wema ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi:
Kuna wakati mtu unaweza ukajiuliza wapi unakosea na ukajilaumu sana kwa makosa ambayo hata we mwenyewe huwezi kuelewa. Nimekuwa nikipitia sana hali hii na nimekuja kugundua kwamba kumbe kuna watu ambao sometimes wanaweza kuwa ni watu wako wa karibu sana, lakini wapo na wanasubiria kuku outshine pale wanapokuona una shine. Sasa Wema ni mrembo ambaye anapenda sana kutumia lugha ya Kiingereza, labda nikulete hapa kidogo. Amesema wao wako karibu sana na wapo tu wanasubiria kuku outshine wakati wewe unakuwa una shine. Kwa outshine of course sio lugha fulani hivi ambayo ni professional outshine, lakini ni lugha ambayo inaeleweka kila ambacho Wema alikuwa anakimaanisha. Wakati wewe unatamani sana kushine, kupendeza, kung'aa, kuwa mtu wa level zile za juu, kuna baadhi ya watu wapo chini wanasubiria wakushushe, wakuchakaze, wakufanye na upotee kabisa kwenye game. Sasa Wema ameandika hivyo, lakini pia kuishia hapo, aliendelea pia kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: unachopaswa kufanya ni kusonga mbele na kutoangalia nyuma. Huwa inakuwa ngumu sana at sometimes, maana design wanakurudisha nyuma kimtindo hivi, but don't lose hope, keep going, kwa maana naamini kama Mungu kwa kuandikia basi ipo na ipo tu. Wema akawa amemaliza hivyo kwenye posti ambayo ameiweka mtandaoni, nami pia ninamaliza hivyo kwa kile ambacho Wema alikuwa amekiandika mtandaoni pia.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.